Ya miaka ya sasa kwenye taasisi ya kulelea wazee, na awali tunamwona mzee aitwaye Duke akimsomea simulizi ya mapenzi mgonjwa huyu wa kike. Simulizi hii iliyoandikwa katika shajara ama notebook inatuchukua na kutufikisha hadi katika mwaka 1940 katika kisiwa cha Seabrook hapa kusini Carolina, ambapo tunamwona kijana mchana mbao aitwaye Noah Calhoun akiwa kaambatana na rafiki yake kwenda kufurahika mjini hapo. In the name of love, macho ya Noah yanatua kwa kisura fulani. Banati huyu mwenye umri wa miaka 17, Alison Hamilton ndilo jina lake, ingawa wenzake humuita kwa jina la Ali. Moyo wa Noah unashindwa kustahimilia, hata anahiari kumsogelea na kumwomba deti msichana huyu mrembo. Ali anaonekana kutovutiwa na kijana huyu na kumpotezea, kisha anaendelea kufurahika na marafiki zake. Noah alimpenda kwa yakini kimwana huyu, na alimpenda kwa ile mara ya kwanza tu kumtia machoni pake, na alikwisha jiapiza kuwa kisura huyu hakuumbwa ila ni kwa ajili yake. Noah akafikiri cha kufanya na kupata jawabu. Ali akiwa katika bembea na mwanamume mwingine, punde tu hivi Noah alijirusha na kukaa katikati yao, halafu akajitambulisha na kisha akamweka bayana kuwa yuampenda mno. Ali akadhani ni mzaa na stehizai tu, hata akamkataa tena kwa mara nyingine. Noah alishikilia bomba halafu akasema kama hatomkubalia basi atajiua. Kwa hivi Ali ikamjuzu tu kumkubalia. Asubuhi ya siku inayofuata Noah anakutana na Ali na kumwomba deti kama walivyoahidiana katika siku ya jana. Ali alizuga kukataa na kutoweka mahala pale. Hata hivyo, Noah na Ali waliweza kujumuika pamoja katika jumba la sinema. Basi ikawa wanatizamana na kutabasamiana tu. Penzi hili likaanza kumea taratibu, hata wakajilaza barabarani na logari linapokuja tu wanatimua mbio na kubaki wakicheka. Hata ikawa wanadensi na kufurahia nyakati hizi za furaha. Wawili hawa wakatokea kupendana mno na hata wakawa wanatumia muda mwingi pamoja. Moja ya masiku nyakati za usiku, Ali alienda nyumbani kwa kina Noah na kukutana na baba yake Noah. Basi bwana Frankie Calhoun akatokea kumpenda mno mkwewe huyu, hata wakapata mlo wa pamoja huku wakipiga soga za hapa na pale. Huba hili lilifana kupita maelezo kwa namna walivyopendana, sijui kama yupo kuweza kulitenganisha penzi hili. Na pia walienda kwenye deti, ikawa kila mtu na mtue. Siku za baadaye Noah alialikwa na wazazi wa Ali. Jamaa anapoulizwa juu ya kazi aifanyayo, anasema ukweli kuwa yeye ni mchana mbao. Tatizo likaanzia hapo. Iweje mtoto wa mlala hai aolewe na mtoto wa mlala hoi? Bas, wazazi wa Ali wakasema Ali atarudi New York baada ya likizo majira ya kiangazi kutamatika. Noah aliposikia hivyo huzuni ikamvaa vilivyo, na kwa kuwa ukipenda ndovu penda na pembe zake, basi Ali alimpenda Noah pamoja na ufakiri wake. Na siku hii Ali alitoroka kwao, ndipo Noah anapompeleka mpenziwe katika kijumba kilichopata kutelekezwa. Akampa ahadi kuwa atakuja kununua boma hili katika siku za baadaye. Na wanapoazimia kuucheza ule mtanange wa kiutuzima kwa mara ya kwanza kabisa, sahibu wa Noah aitwaye Finn anafika na kuwajuvya kuwa wazazi wa Ali wametuma askari ili kusudi wamtafute binti yao. Usiku huo huo Noah na Ali wanaenda kwenye kasri la wazazi wa Ali. Mama yake Ali akagomba vibaya mno, akamwambia kutoka kimapenzi na fukara fuke mnuka dhiki kama yule ni kuiharibu future yake. Noah anasikia hayo na moyo wake unavunjika mamilioni ya vipande kwa maumivu, na hata anaamua kuondoka. Ali ingari akitiririkwa na machozi anamwomba Noah kuwa waondoke wote hadi jijini New York wakayaanze maisha. Wanarumbana mno na kila mmoja anaishika tariki yake. Ali hata akajilaumu kumnenea maneno ya ghadhabu kiasi kile mpenzi wake. Na hadithi inaturudisha kwa yule bikizee pamoja na mzee Duke anayesema kuwa Ali angekubali kujishusha na Noah ni bora angekubali kuondoka na Ali hata kama wazazi wa Ali hawakumridhia. Aidha, safari hii ikapangwa upesi kuliko kawaida. Ali alipokuwa garini akahiari kuponyoka na kwenda kumuaga na kumwomba radhi ayuni wake kwa mara ya mwisho kabisa. Anawasili kazini kwa Noah na kumkuta rafiki yake Noah. Anamuuliza kuhusu Noah, anamwambia kuwa Noah kaenda kutuma barua yako. Bas akamwambia kwamba akifika amwambie kuwa yeye anampenda kuliko kawaida na asisite kumtumia barua. Noah anafika na kupewa taarifa kuwa Ali alikuja kumuaga. Anatoka mbio mbio hadi nyumbani kwao. Cha kuhuzunisha, anakuta geti limefungwa, roho inamuuma mno.
Basi Noah kila uchao aliandika barua kwa ajili ya Ali wake. Licha ya barua zake kutojibiwa, lakini Noah hakuchoka kuandika katu. Baada ya kuandika barua zipatazo 365 kwa umaridadi mkubwa na zisijibiwe, Noah alikoma na kuendelea tena kuandika. Hata hivyo, Noah na sahibu yake walijiunga katika jeshi na walipigana vita kadhaa, na walipokuwa wakipigana katika vita vya pili vya dunia, rafiki wa Noah aliyeitwa Finn alipoteza maisha. Ali aliangukia uuguzi na ikawa anawatibia wanajeshi walioumia vitani, ambapo alikutana na Captain Lon Hammond Jr. aliyekuwa ni mtanashati na tajiri pia. Hata wakaanza kusuhubiana kimapenzi, na Eloni akamwomba Ali aweze kumuoa. Ali pamoja na wazazi wake wakakubali pasipo tashtiti wala upinzani. Na upande mwingine, Noah anarudi vitani na kupokelewa na babake. Anampongeza babake kwa kutekeleza ahadi ya kuinunua na kulitunza lile boma lililopata kutelekezwa. Siku hii Noah alipokuwa akienda kununua vifaa vya ujenzi, njiani aliweza kumwona yule mwanamke wa ndoto zake. Anapokwenda kumfuatilia anakuta akipewa sharubati ya asili mdomo kwa mdomo na mwanamume mwingine. Licha ya kuumia sana moyoni, walakin aliendelea na ujenzi wa nyumba ya ndoto zake, huku akijipa imani kuwa ipo siku yule mwanamke ampendaye atarejea katika maisha yake. Na huku nako mzee Duke akiwa anamsimulia yule bikizee, anafika msimamizi na kuambiwa ya kuwa wakapate mlo wa mchana. Hata hivyo waliendelea kusogoa huku wakila. Noah anafiliwa na baba yake, yaani wote aliowapenda wamekwisha kumkimbia. Kiti na simanzi zinamzidia, pombe ndiye rafiki pekee aliyesalia. Ndipo anapoamua kulipiga mnada kasri hili alojenga mahususi kabisa kwa ajili ya mpenziwe, tena analiuza kwa bei ghali ajabu. Ali alipokuwa saluni akijaribisha shera la harusi yake, akapata kuona katika gazeti kwamba Noah analipiga mnada jengo lao la kumbukumbu. Mwili unamregea na kuzimia baada ya kupata habari hii. Ali akapata mawazo lukuki hata akashindwa kudhibiti. Kwa hivyo akaomba ruhusa kwa mpenzi wake, hatimaye akaifunga safari na kwenda Seabrook akiazimia kuifunga harusi baada ya kurudi huko. Anawasili na kumkuta Noah akiishi kwenye nyumba ya ndoto zao. Simulizi inasimama tena baada ya daktari kuingia. Na upande wa pili bikizee huyu anajiuliza, mbona kama hii story amekwisha isikia mahala fulani. Ndipo daktari anapompima mapigo ya moyo wa mzee Duke na kumuuliza kama huyu bibi kizee kishaanza kukumbuka. Duke akasema huenda atakumbuka pindipo akimaliza kumhadisia simulizi ile. Mzee Duke akaendelea kusimulia, Noah alimlaki Ali hata wakapata mlo wa pamoja, hata wakakumbuka nyakati za nyuma ambapo walipendana kuliko kawaida. Naye Ali akamjuza Noah kuwa kwa sasa watabaki kuwa ni marafiki tu, kwa sababu kesha mpata mpenzi mwingine ambaye hadi posa kamlipia. Noah aliridhia ijapokuwa ni kishingo upande, na kisha akamwomba aje tena kesho yake alafu ampeleke sehemu akabarizi. Na sasa tukirudi upande wa pili tunapata kuona ya kuwa mzee Duke katembelewa na watoto wake pamoja na wajukuu zake. Mtoto anamkumbatia bikizee huyu, kisha watoto wa mzee Duke wakauliza kuhusu hali ya bikizee huyu kama akasharejesha kumbukumbu tayari. Na hapa ndipo tunang'amua ya kuwa mwanamke huyu mzee ni mke wa mzee Duke, na mzee Duke anaamini kwamba miujiza itatendeka na kumbukumbu za mkewe zitarejea kama awali. Na kwa upande wa pili, Ali akiwa hotelini anapigiwa simu na mpenzi wake. Basi Loni akawa na mashaka juu ya biharusi huyu. Ali alimtoa hofu na akamtamkia kuwa yuampenda mno na atampigia simu tena kesho. Na kwa vile ahadi ni deni, asubuhi ya siku hii Ali alifika kwenye maskani ya Noah. Noah alimtoa ex-girlfriend wake hadi ziwani. Wakiwa katikati mwa ziwa hili, mvua ikaanza kudondoka. Ali akahisi uhuru tena baada ya masiku chungu nzima kupita, na wakati huu alishindwa kuziongoza hisia zake. Alimjia juu Noah na kumlaumu, mbona hakuwahi kumtumia barua. Noah akajaribu kumweleza kuwa alimtumia barua zipatazo 365 na tangu aondoke hajawahipo japo kumjibu barua hata moja, na hata hivyo tayari kashasema kuwa yeye ni mpenzi wa mtu mwingine. Licha ya mabishano baina yao, wapenzi hao waliopotezana kwa miaka kadhaa Wakarudi nyumbani na kujikumbusha mahaba yao ya enzi zile. Na asubuhi Ali anaamka na kukuta mishumaa pamoja na ujumbe ulioachwa na Noah. Na muda si kitambo mama yake Ali anawasili katika nyumba ya Noah na kumuonya mwanaye juu ya tabia hii mbaya aifanyayo, na kisha anamwambia kuwa mumewe mtarajiwa kisha wasiri katika mji huu. Ali anatumia nafasi hii kumlaumu mama yake kwa kuzificha barua zote alizokuwa akitumiwa na Noah kipindi kile. Mama mtu akamwomba bintiye msamaha na akamwambia kuwa hakutaka mwanaye aje aolewe na mtu masikini kama Noah. Na mama aliondoka, kisha alirudi akiwa na rundo la zile barua alizokuwa akitumiwa na Noah. Noah anapotambua hayo anachukia na kujipata akizozana tena na Ali, huku akimwambia amwache yeye hohehahe fukarafuke mnukadhiki aende akaolewe na matajiri wenzake. Na anaondoka mahala pale huku hasira na simanzi vyote vikiwa vimemkumbatia. Njiani nusura apatwe na ajali, ndipo anapofungua moja ya bahasha na kuanza kuisoma. Umahiri na ufundi wa maneno ya mahaba uliotumika kuandika barua hii unaamsha hisia za mapenzi upya. Machozi yalimbubujika hata uso wake ukaloa chapa chapa. Na tukihamia upande wa Duki na mke wake, mwanamke huyu mzee anafika na huzuni kubwa mno. Kisha mzee Duki anamkaribisha mkewe huyo aliyopoteza kumbukumbu kwenye meza ya mishumaa na maua. Basi bikizee huyo anatamani kujua Ali alimchagua mwanamume yupi kati ya wale wawili. Tukirudi hotelini, Ali alikuwa kazama katika lindi kubwa mno la kiza na mawazo. Loni anafika na kukutana na kipenzi chake. Ali anamweka Loni bayana kuwa leo hii amebahatika kukutana na mpenzi wake wa zamani. Loni akasema hata yeye anampenda mno, tena anampenda kuliko hata huyo jamaa wa zamani. Na wasemao husema kila kitu kinaweza kukuua katika dunia hii, lakini ni vyema zaidi kikuue kile kitu kipendacho sana. Mwishowe mzee Duki akaeleza kwa mkewe ya kuwa Ali alifuata hisia za moyo wake akamchagua Noah. Ijapo Noah hakuwa na ukwasi wa mali tele, ila alijaliwa ukwasi wa mahaba teletele, wakaishi raha mustarehe siku zote za maisha yao. Baada ya kusikia hayo, bikizee huyu mwenye urembo wa shani, licha ya umri kumtupa mkono, aligubikwa na blanketi zito la majonzi, kisha akanena, hao unaowazungumzia ni mie nawe. Mwishowe bikizee kajikumbuka, hata wakakumbatiana kwa furaha, ikawa wana dance ule wimbo wa upendao sana tangu kitambo hicho. Mzee Noah akamsaili mkewe, ni baada ya muda gani utapoteza tena kumbukumbu zako? Ali akasema atasahau tena baada ya dakika 5 kupita. Ali akamuuliza mumewe kuhusu hali za watoto wao pamoja na wajukuu zao, na sekunde moja mbele anapoteza kumbukumbu tena na kuanza kumfukuza Noah akijua ya kwamba ni mtu mgeni kabisa katika maisha yake. Baada ya hapa, Noah anapata mshtuko wa moyo na kuwaishwa udini. Anaamka na kuanza kutizama picha zao katika albamu hii. Kisha ikawa anamwomba muuguzi aweze kwenda kukutana na mkewe. Anafika na kukuta kumbukumbu zimemrudia, lakini ikawa anahofia ikiwa atasahau tena baada ya dakika 5 kupita itakuwaje. Noah akamtoa hofu mkewe na akamwambia kuwa hatochoka kumsaidia kukumbuka hata akisahau mara 100. Basi wapendanao hao wa kusuhubiana wanashikana mikono na wote wanapitiwa na ule usingizi wa milele. Daktari afikapo anakuta wote wawili tayari wamekwisha tangulia ahera. Kama umefurahika kutizama simulizi ya filamu hii kama ambavyo mimi nilikuwa nikienjoy wakati na kuandalia, basi usisite kusubscribe. Ndimi msimulizi wako Chamakizo, ubarikiwe sana wewe.